Darasa la leo ni nguzo za swala, ndiyo kitakachosomwa leo. Nguzo za swala zinaitwa arkanu swalati, nguzo za kuswali. Baada ya kuwa umeyasikia na kuyaelewa masharti ya swala, sasa ni nguzo za swala. Ndugu zangu Waislamu, ruknu shay'i huwa juz'un minhu, nguzo ya kitu ni sehemu ya kitu chenyewe. Nguzo ya kitu ni sehemu ya kitu chenyewe. Na mimi nilieleza hapa mfano mzuri wa gari, nikasema gari ina masharti na ina nguzo, na kwa bahati nzuri madereva wako hapa. Nikasema sharti ya gari ni vitu ambavyo viko nje ya gari, lakini gari lako haliwezi kufanya kazi mpaka hayo masharti yawepo. Hayo mambo yako nje kabisa ya gari yako, lakini sasa gari yako haina maana yoyote hadi hayo mambo yawepo. Nilieleza nikasema kwa mfano, sharti la kwanza la gari ni mafuta, sawasawa kama ni petroli au dizeli, vyovyote vile, ni sharti ndani ya gari yako kuwe na mafuta, ndiyo gari itafaa. Lakini utajua kwamba mafuta na gari ni vitu viwili tofauti. Gari inatengenezwa Japani, mafuta yatachimbwa Arabuni, ni vitu viwili tofauti, ila gari yako haina maana mpaka mafuta yatiwe. Mnanielewa hivyo? Kwa hiyo mafuta ni sharti. Nikaeleza hapa sharti la gari ni maji. Gari lazima maji yatiwe ili kupoza ile injini ya gari yako. Usipotia maji hutofika parefu kabla injini haijanuki, na gari yako itakufia hapo. Lakini maji sio gari, wala maji sio sehemu ya gari, ila maji ni sharti ya gari yako kufanya kazi. Wasomaji, mnanielewa hivyo? Nikaeleza pia sharti nyingine ya gari ni barabara. Ili gari yako ikufae lazima barabara iwepo, kwa sababu gari hairuki juu kama ndege, wala haipiti kwenye maji kama jahazi. Gari ili itembee, barabara iwepo. Barabara ikosekana, wewe na asiyekuwa na gari mtakuwa sawa sawa. Yaani kama barabara hamna, wewe na gari yako na mtu hana gari, yote sawa sawa tu, wala huna fadhila yoyote. Lakini mnafahamu kama barabara na gari ni vitu viwili tofauti. Masharti sura yake ni hiyo. Ama nguzo, nguzo ni kitu, ni sehemu ya kitu. Nguzo ya kitu ni sehemu yake. Kwenye hiyo hiyo gari nilieleza, nguzo ya gari ni matairi. Yale matairi yale ni nguzo. Yale kama hayapo gari yako haina maana yote, kwa sababu matairi ni sehemu ya gari. Nguzo ya gari ni lile sukani unalolishika ukaendesha, sio? Lile likiwa hamna huwezi kwenda mahala. Na nguzo ya gari ni engine. Nguzo ya gari ni gearbox. Msidhanie mie fundi wa magari, la, mimi ninayo gari tu lakini si fundi. Ila najua hivi ninavyovitaja kama havimo kwenye gari huendi mahali. Yaani gari haina engine huendi popote, bali haiwaki. Haiwaki hasa. Gari yako kama haina matairi inaweza kuwaka, lakini utabaki hapo hapo. Utabaki hapo hapo, huna pa kwenda. Wahakadha. Sasa nguzo maana yake hiyo. Nguzo ni sehemu ya kitu chenyewe. Wasomaji, mnanielewa? Leo tunasoma nguzo za swala, arkanu swala. Kwa hisabu ndogo swala ina nguzo 13. Wasomaji, kwa hisabu ndogo swala ina nguzo ngapi? 13 ndio nguzo za swala. Na kwa nini kuwe na hisabu ndogo na hisabu kubwa? Taeleza tofauti ya hisabu. Kwa hisabu kubwa swala ina nguzo 17. Kwa hisabu ndefu swala unayoswali Muislamu ina nguzo ngapi? Ina nguzo 17. Lazima ujue, lazima. Yaani kujua haya ninayosema sio hiari yako. Usifikiri unashauriwa. Allah analazimisha ujue. Nguzo ya kwanza, nguzo namba 1 ya swala, jina lake inaitwa an-niyya. Nguzo ya kwanza ya swala ni kitu gani? An-niyya. Na Kiswahili ndio hicho hicho. Nia Kiarabu na Kiswahili ni nia. Yako matamko Ya lugha ya Kiarabu ambayo kusema kweli Kiswahili chake ndiyo Kiarabu chake na Kiarabu chake ndio Kiswahili chake. Yaani Kiarabu ni hicho hicho na Kiswahili ni hicho hicho. Na nielewa? Moja ni neno nia. Nia ni Kiarabu na Kiswahili ni nia. Na kama mtu mwingine Kiswahili, elimu Mungu kajalia elimu hii ni bahari ndefu sana. Ikiwa mtu ana neno jengine la Kiswahili, analo mwenzetu mmoja hapo neno jengine la Kiswahili ambalo hilo neno linamaanisha nia. Nia Kiarabu, Kiswahili ana tamko jengine na sio nia. Tutamuomba atusaidie, kwa sababu Kiswahili hichi nacho ni fani na watu wanasoma mpaka wakawa na degree ya Kiswahili. Lakini ukisema nia na Kiswahili utasemaje? Nia. Ni kama ambavyo ukisikia Uislamu umekataza kitu kinaitwa riba. Riba Waswahili mnahitaji, maana Kiarabu ni riba na Kiswahili ni nini? Mtanisaidia Kiswahili, lakini mimi nafahamu ariba ni Kiarabu na Kiswahili riba. Kuna tamko linatamkwa muda. Muda. Waarabu husema muda, na Waswahili mnatamka vipi? Aya, utahama utasema wakati, alwaqtu. Alwaqtu, wakati, wakati. Neno wakati Kiarabu, Kiswahili wakati. Tuko pale pale bado, sio? Sasa nguzo ya kwanza ya kuswali ni nia. Kwa lugha ya kuelewana, nguzo ya kwanza ya anayeswali ni kunuia. Anatakiwa anayeswali anuie kuswali, asiswali bila kunuia, swala yake batili. Mnanielewa? Naam. Kwa nini kunuia ni nguzo? Kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametueleza kwenye hadithi namba 1, hadithi ya kwanza kabisa katika Sahihu al-Bukhari. Ukifungua Sahihu al-Bukhari al-hadithu al-awwal namba 1, Mtume kasema kwa maelezo tumeyahifadhi sisi wote hapa. Amesema innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa, likulli mri'in ma nawa, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imraati yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Hii ni hadithi ya kwanza kwenye Sahihu al-Bukhari, ipo pia kwenye Sahihu Muslim na kutubu Sunna. Hadithi hii imetufahamisha ibada zote zinaswihi kwa kunuia. Wasomaji mnanielewa? Na swala ni ibada, kwa hiyo ili swala yako iswihi lazima unuie. Hii ni nguzo ya kwanza. Kabla ya kuisherehesha, ina sherehe pana hii, ni tutaishi kidogo kwenye nia, tutakaa kikao kidogo, lakini nakwenda nguzo ya pili. Nguzo ya pili ya swala inaitwa alqiyamu lilqadiri, ni kusimama. Nguzo ya pili ya kuswali ni kusimama kwa mtu mwenye uwezo wa kusimama, ambayo hii kusimama ilifaa ndo iwe ya kwanza, maana anayenuia ananuia akiwa kasimama. Kwa hiyo chukua hivi, weka vizuri hapa, useme nguzo ya kwanza ni kusimama. Swala inasaliwa mtu akiwa kasimama. Atatoka kwenye kisimamo, ataondoka ondoka, atakwenda kwenye kurukuu, atakwenda, lakini kila akitoka kwenye kusimama hatimaye atarudi kusimama. Si unanielewa? Husimami tu toka swala inaanza mpaka itakwisha, la, utasimama, baadaye utahama, utakwenda eneo jingine, na jingine, lakini hatima yake utarudi kusimama. Kwa hiyo nguzo ya kwanza ya kuswali ni kusimama, na nguzo hii itaelezwa maneno yake. Kusimama, mtu asimame vipi?
Asimameje? Kusimama kuna sifa gani? Tutaeleza. Kwa hiyo chukua ile nia, ni nguzo ya pili, ni kunuia. Na hapa kwenye kunuia kuna maelezo ya ufafanuzi, nayo tutayatoa, tutatolewa. Yaani hujaachiwa mwenyewe uamue na nuia vipi. Na kwenye nia yako hapo lipi na lipi ndo linazingatiwa? Unazingatiwa nini? Kuna kunuia bwana, mtu anajua hivi, anatakiwa kunuia hivi: usalli fardha salati al-asri arba'a rak'atin mustaqbila al-qibla adaan ma'muman lillahi ta'ala. Allah anajua haya yote lazima afanye. Jamani, mnanielewa? Yani mtu anaamini lazima anuie yote haya. Usalli fardha al-isha arba'a rak'atin mustaqbila al-qibla adaan au qadaan ma'muman. Anaamini kunuia ni haya yote na lazima ayapitishe. Huyu hajui nia, hajui kunuia, hajui ni vitu gani tu ambavyo lazima viwemo kwenye nia yake. Mnanielewa? Tukifika kwenye kufafanua hii nguzo, nitaeleza mambo ya lazima ambayo lazima uyapitishe kwenye nia yako. Matatu tu. Mangapi? Matatu tu. Kwenye kunuia hakikisha vitu vitatu vimo kwenye nia yako. Hivi vyengine kama utarefusha refusha, lakini ujue yazingatiwayo kuwa muhimu na lazima kwenye nia yako ni mambo mangapi? Matatu. Tutaelezana. Mimi nafahamu kabisa wako watu hawajui kama kwenye nia na penyewe kuna yaliyo ya lazima na mengine si lazima. Mtu anajua kunuia ni kufanya fanya mambo. Lazima twende kwa mwanga mpana kabisa. Taeleza mambo ya lazima kwenye kunuia. Nimetaja nguzo mbili hapa, kusimama na nimetaja kunuia. Tunaelewana? Na kwenda nguzo ya tatu. Nguzo namba tatu. Nguzo ya tatu ya swala jina lake inaitwa takbiratul ihrami. Hebu semeni kidogo wasomaji. Naam. Inaitwa takbiratul ihrami, ndo nguzo ya tatu ya kusali. Kiswahili nisemeje? Wallahi alazim, takbira ya kuhirimia. Takbira ya kuhirimia. Na ili unielewe ni takbira sasa unaingia kwenye swala rasmi. Tunaelewana hivyo? Swala ya Muislamu ina takbira aina mbili. Kwenye swala yote unaoswali ndugu Muislamu kuna takbira aina ngapi? Mbili. Aina ya kwanza ni hii niloitaja, naam, inaitwa takbiratul ihram, na aina ya pili inaitwa takbiratul intiqaliya. Atakbiratu al-intiqaliya, takbiratul intiqali. Sasa tuelewane hapa. Takbiratul ihram ni ile takbira ya kwanza kabisa unayoileta baada ya ukishanuia pale kwenye nia pale, yani ile takbira ya kwanza Allahu Akbar. Neno hilo unaposema mwanzo wa swala linaitwa takbiratu al-ihram, takbira ya kuhirimia. Ni takbira ya kwanza kabisa kwenye swala yako. Aina ya pili ni takbiratul intiqali, ni zile takbira za kuhama kutoka eneo moja la swala yako kwenda eneo jingine. Bila shaka mnajua, ukimaliza visomo vyako wakati wa kusimama, sasa unataka kurukuu, si unatoa takbira Allahu Akbar? Ile sio takbiratul ihrami, inaitwa takbiratul intiqali. Halafu sami Allahu liman hamida, alafu rabbana walakal hamdu, alafu si unakwenda sijida, unakwenda na takbira Allahu Akbar. Hiyo inaitwa takbiratul intiqali. Wasomaji mnanielewa? Naam. Hizo takbiratul intiqali ni lazima ujue kama ni sunna. Kusema Allahu Akbar wakati unakwenda rukui ni sunna, si sharti ya swala wala si nguzo ya swala, ni sunna. Na sunna yenyewe sio katika abaadhu swala, ni sunna inaitwa hayatu swala. Ni muhimu unielewe hivi, ikiwa unakwenda kurukuu na hujasema neno Allahu Akbar, ukainama bila kusema Allahu Akbar, swala yako sahihi.
Swala haitobatilishwa na wewe kuto kusema Allahu Akbar wakati wa kurukuu. Mnanielewa? Swala itabatilishwa kwa kukosekana takbiratul ihram. Takbiratu al-ihram. Usipoleta takbira al-ihram umewacha nguzo kwenye swala na swala itakwenda kufa. Wasomaji mnanielewa? Sasa hii ni nguzo ya tatu, takbiratul ihram. Ina masharti matano. Takbiratul ihrami ili iswihi, uambiwe naam, huyu ameleta takbiratul ihram. Ina masharti mangapi? Matano. Wallahi alazim, kuna Muislamu ndo leo anasikia hivi ninavyosema, na tuelewaneni, ndo leo anasikia kumbe na takbira ina masharti matano. Yeye amefahamu kusema tu Allahu Akbar, wala hajui kuna mambo lazima yazingatiwe. Na nielewa? Matano. Nimeona kuna watu wanamtizama wana hamu sasa niseme masharti ya takbira matano. Mimi nina nia nitarudia kila kitu, hizi nataja nguzo alafu nitarudi, sio? Nitarudi kueleza. Hii ni nguzo namba 3, inaitwa takbiratu al-ihram. Kwa maslahi ya wakati nataja nguzo ya 4. Nataja nguzo ya swala namba ngapi? Namba 4. Nguzo ya 4 ya swala inaitwa qira'atu surati al-Fatiha. Qira'atu surati al-Fatiha, kusoma suratul Fatiha, au kwa lugha tulozoea kusoma alhamdu. Ukimwambia mtu kusoma alhamdu ndo mnaelewana upesi. Alhamdu kusoma ni nguzo kwa anayeswali, na nguzo hii imo kwenye kila rakaa. Takbiratul ihrami inafanywa mara hii mara moja tu ule wakati wa mwanzo, lakini suratul Fatiha rakaa zote za swala ni lazima iwemo suratu al-Fatiha. Insha Allah, na waomba niishie hizi nguzo nne, nirudi kujaribu kuzifafanua japo kifupi. Tukikutana siku ya Jumatatu tutaendelea na nguzo ya tano kwenda mbele. Niishie hizi nne ili tuzungumze kidogo. Na ninachokizungumza ni hiki. Ukisikia kwenye swala kuna nguzo za swala ni muhimu pia. Yani idha arafta hadha anna lisalati arkanan, ukishajua kwamba swala ina nguzo, fa'lam aidan, unatakiwa ujue pia yankasimu arkanu salati ila qismaini, hizo nguzo za swala zenyewe zinagawanyika mafungu mawili. Ndugu yangu Muislamu, nguzo za swala zinagawanyika mafungu mangapi? Naam, mafungu mawili. Fungu la kwanza linaitwa arkanun qawliya. Al-arkanul qawliyatu ni nguzo za kutamka. Zipo nguzo kwenye swala ni nguzo za maneno, ni aina ya matamshi ambayo kwenye swala yako lazima utamke. Mengine sio lazima, mengine sio lazima, lakini kuna matamko kwenye swala wewe lazima utamke, lazima. Hayo yanaitwa nguzo za swala za kutamka, arkanun kauliya. Sijui mnanielewa? Na huko mbele nitakapoelekea mtanikuta nasema nguzo za kutamkwa ziko tano, kwa sababu wewe una maeneo manne tu ambayo unatakiwa kutamka, na hizo nguzo za matamko ziko ngapi? Tano. Usiwe na wasiwasi msomaji, usiwe na wasiwasi kabisa. Aina ya pili ya nguzo za swala zinaitwa arkanun fi'liya. Al-arkanu al-fi'liya ni nguzo za matendo, ni nguzo za kutenda, ni yale matendo ambayo kwenye swala lazima utende, hufai kuacha. Waislamu, kuna matendo kwenye swala ukifanya umepata swala na ukiacha umepata, ingawa kutenda kuna kuongezea thawabu kwa ile kuwa umemuiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yako matendo kwenye swala ukifanya swala yako sahihi, na ukiawacha swala yako sahihi. Hapa nitoe mfano. Sisi tukisali, tukifika kwenye kikao cha tashahud, kikao cha tahiyatu, ile tashahud Tukifika mahala panasema ashhadu an la ilaha illa Allah, sisi Waislamu huwa tunakinyenyua kidole, tukaashiria kwa kidole. Kidole hichi kidole kinaitwa sababa au kinaitwa sabaha, musabbiha au musabbiba. Ni kidole cha tasbihi au kidole cha kutukaniana. Wanaotukanana wote duniani huwa kidole kinatumika hiki, au sio? Akiwa mtu anakukaripia, ndugu Waislamu, anakuashiria kwa kidole, anatumia kipi? Ni hiki. We bana, maneno mengi ni hiki. Hujawahi kumuona mtu bana, sikiliza, mimi mambo yako siyapendi, unajua mimi sipendi unavyonifanyia kwa hiki. Utaona bwana anafanya uchawi nini? Mmoja nilimuona mimi mahala huko Lindi, yeye anatumia viwili kwenye kukaripia watu, yeye kaona atumie vidole viwili. Sikiliza bwana, mambo yako unaofanya mimi hayanifurahishi, lakini kwa viwili. Nikaona huyu ameendelea sana huyu, yeye anatumia viwili. Lakini kawaida ya watu wakikorofishana wakapeana maneno makali au kukaripiana, wasomaji, kidole gani kinatumika? Hichi kinaitwa sababa, na subu ni matusi, sabu ni tusi. Kwa hiyo ni kidole kinatumika katika maneno ya ugomvi, ni hiki. Sasa kwenye shahada pale kwenye tahia tunatumia hiki, ashhadu an la ilaha illa Allah, tunainua hiki, au sio? Na sote tumefanya hivyo tukisali. Halafu kuna wengine wakishakiinua watakitikisa kidogo, kitatikiswa hivi kidole hichi. Halafu wengine hawatikisi, na wale wasiotikisa mmoja ni mimi, mimi sitikisi, na sababu ninazo sitikisi na nitazieleza, na sababu za wanaokitikisa nazijua, nazo nitazieleza. Nitasema waziwazi wanaotikisa kidole wametegemea nini, na wale wasiotikisa kama mimi na sie tumetegemea nini. Nitaeleza hapa, sifichi jambo, nitaeleza kila kitu. Pointi yangu hapa ni wewe ujue kitendo hichi cha kuashiria kwa kidole hiki si lazima, ni kitendo lakini sio nguzo ya swala. Aliyeashiria kwa kidole wakati wa swala yake pale kwenye tahiyatu akatoa kidole, swala yake imesihi. Na aliyeacha kuashiria kwa kidole naye swala yake imesihi. Usipotoa kidole huambii swala batili, la, swala haibatilishwi na kuacha kuashiria kidole. Sio, mnanielewa? Ni muhimu tuelewane vizuri, na wala hufai kuitikadi. Usije ukaitikadi kwamba ili swala yangu iswihi ni lazima nikifika kwenye tahiyatu niashirie kwa kidole. Itikadi yako hiyo mbovu tu, kwa sababu swala haibatilishwi na kuinua kidole. Sawa sawa kama utakitikisa au ukikituliza. Naeleweka ninavyosema? Na hakika tunaelewana vizuri. Sawa, kipo kitendo kwenye swala, ni kitendo kinaitwa jalsatul istiraha. Hebu semeni na mimi. Ndiyo, kipo kitendo kinaitwa jalsa al-istiraha. Jalsatul istiraha ni kikao cha kupumzika. Unamuona Mungu alivyo. Mungu anataka ukiabudu, ibada sio adhabu. Hakutuambia Mungu tumuabudu kwa sababu anatuadhibu. Anataka tuwe na mawasiliano naye. Ibada ni kuwasiliana na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tupate ladha ya kwamba sisi tunawasiliana na Mola wetu mara tano kwa siku. Tunamwambia mambo yetu, anatusikiliza, anatupa. Ni swala, ni swala. Anaweza mtu kanyanyuka, kaswali swala, kasimama, akenda zake rukui, akaitidali, halafu akenda sijda, akasujudu mara mbili. Wakati akimaliza sijda ya pili, anataka kunyenyuka kuja kuanza rakaa inayofuata. Pengine ni mtu mzima sana, pengine ni mgonjwa, akahitaji kupumzika. Kabla ya kunyenyuka kwenye rakaa inayofuata akapumzika. Kikao hicho cha kupumzika baada ya kumaliza rakaa moja, kabla ya kusimama kwenda kwenye rakaa inayofuata, kinaitwa jalsatul istiraha, kikao cha mapumziko. Waislamu, mnanielewa? Yuko mtu leo ndo anasikia kama kuna kuruhusiwa kupumzika huko anasali kikao cha kupumzika, kwa sababu hatusomi ibada, na ibada sio adhabu. Mungu hatutesi sisi tukimwabudu, anatupenda tukimwabudu, anataka akatutie peponi siku ya Kiyama. Mnafahamu ninavyosema?
Jalsatul istiraha. Na kikao hicho anafaa kukaa imamu, anafaa kukaa maamuma, anafaa kukaa maamuma hata kama imamu hajakaa. Imamu kanyenyuka anakwenda kuanza rakaa inayofuata, we ukaamua kukaa kidogo ukajipumzisha. Ila tafadhali, kwa hisani yako usichukue hayo mapumziko kuwa marefu. Kusema sasa nipumzike kabisa, kapumzika tena. La, pumzika kiasi ili umfuate imamu wako juu, usije ukaingia kwenye hatari, hatari ya kutanguliwa na imamu wako kwa nguzo mbili za vitendo. Taqaddumul imam biruknaini fi'liyaini. Lisikupata ili jambo ikawa imamu kashakupita yuko mbele kwa kuacha kwa nguzo mbili. Kitakatika kitu hapa kinaitwa kudwa. Liko jambo laitwa kudwa. Kudwa ni mfumo wa kufatana, ni mfumo wa kusalishana, namna gani imamu amuongoze anayemuongoza na namna gani huyu maamuma amfuate imamu wake. Ili jambo linaitwa kudwa, kufuata. Ikiwa utapitwa na imamu kwa nguzo mbili za vitendo, kudwa itakatika, yani kule kufuatana kutakatika. Na kwa sababu kutakatika, na swala yako wewe unasali ukiwa maamuma unasalishwa na kufuatana kumesha katika, na swala itaharibika, swala itaharibika. Huko nitakwenda sasa. Hapa kwenye kikao kiitwacho jalsatul istiraha ni sunna kukaa, ni sunna kukaa. Na kikao hichi muda wake wa kukaa, yajlisul musalli jalsatal istiraha ala kadri tumaninati sala. Kiwango cha tumaanina ya swala ndo kinaweza kutumika kuwa kiwango cha mapumziko kabla hujaenda rakaa inayofuata. Kikao hicho ni kitendo, lakini kitendo hicho sio nguzo wala sio sharti, ni sunna. Akikaa mtu kikao hicho kwenye swala kapata, asipokaa kikao hicho naye swala kapata. Sio, mnanielewa? Kwa hiyo ikiwa tumeelewana, ni muhimu mjue wasomaji na mimi pia nijue kwamba nguzo za swala zinagawika aina mbili. Aina ya kwanza ni nguzo za kutamka, arkanun kaulia, nguzo za maneno, na aina ya pili ni nguzo za vitendo. Wanaosoma swala na hawana muda, ikiwa darasa la swala linawahusu watu hawana wakati wa kutosha, hao maana sie muda tunao, mie binafsi ninao muda, ndio maana niko hapa saa hizi, na nyie mlekaa hapa na nyie muda mnao, na wanaotufuatilia kwenye vyombo vya habari wana muda. Sasa hivi sio kweli kabisa kwamba hatuna mambo ya kufanya, tunayo mambo na mengine ya msingi tu, lakini tunatoa huu muda kwa ajili ya kutaka radhi ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasiokuwa na muda wa kutosha kuisoma swala, hao huwa wanashauriwa kati ya nguzo mbili hizi za kutamka na zile za vitendo, waanze kujifunza nguzo za swala za kutamka. Si mnanielewa? Aanze kujifunza mtu yale matamko kwenye swala ambayo lazima atamke, aanze na hayo, kwa sababu matendo, akiingia msikitini atafata watu, watu watainama naye atainama, au sio? Ingawa hajui nainama hapa ni faradhi ya nguzo, lakini atawafuata. Wakisujudu atasujudu, wakikaa tahiyatu naye atakaa tahiyatu. Matendo ni rahisi, matendo ni rahisi kabisa, sio tatizo. Lakini mtu aanze kusoma zile nguzo za kutamka, ni aina gani ya matamko na yako maeneo gani matamko ambayo lazima kwenye swala yake aweze kuyatamka. Tunaelewana hivyo? Sawa. Hapa tumeeleza nguzo ya kwanza ya kuswali ni kusimama, lilqadir, kwa mwenye uwezo. Ndugu Waislamu, ufafanuzi wa hapa ni mfupi, na naanza kuwasaidia watu msaada huu. Kusimama kwenye swala ni nguzo kwenye swala ya fardhi. Ukariru almas'ala, alqiyamu fi salati ruknun fi salati alfardhi, yani fi almaktuba. Kwenye swala ya faradhi tu ndiyo kusimama ni lazima, ni nguzo, sio kwenye swala ya sunna. Ukaswali umekaa na swala itasihi na utalipwa.
Utaki, unaweza kuswali sunna ukiwa umelala. Naam, ukiwa umelala saa ukaswali sunna yako kablia, baadia, umejilaza na swala itasihi. Na hapa huwa na walaumu kidogo wenzangu ambao huwa wakichoshwa na swala ya tarawehe mwezi wa Ramadhani wanakimbia, wamechoshwa. Walitakiwa asikimbie, kwa sababu ukichoka kusimama unaruhusiwa kukaa. We tarawehe swali umekaa, hata kama kusimama unaweza, swali umekaa, imeswihi na unalipwa. Kukaa hutaki, lala. Swali tarawehe umelala, jilaze huko nyuma, usilale huku mbele utatubana, kwa sababu nafasi sio kubwa. Usisogee huku, nenda kule nyuma kule, kajilaze ubavu. Allahu Akbar, tuko wote, utapata, sio kukimbia ibada. Mnanielewa? Sijui pointi yangu hapa kwenye kusimama. Ya kwanza ni kujua kusimama kwenye swala ni lazima. Kwenye swala ipi? Swala ya wajibu, swala ya faradhi. Kwenye swala ya sunna anaruhusiwa anayeweza kusimama akaswali kakaa au akaswali kalala. Ujue hivyo, lazima usimame kwenye swala ya faradhi, alfajiri au salati subhi, sio dhuhuri, asri, maghribi na isha. Swala hizi za faradhi lazima usali wima. Hapa nimeeleweka? Nachukua kitu cha pili hapa kwenye kusimama. Anayelazimikiwa kusimama, na kwamba kusimama ni nguzo, awe anaweza huko kusimama hata kwenye swala ya wajibu. Ruknun wa wajibun, lakin fi haqqi alqadir, awe anaweza kule kusimama. Mwenyezi Mungu ana tabia na mwendo mzuri sana sana, na hata bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mungu hana mtindo wa kukulazimisha wewe kitu usichokiweza. Kitu chochote ambacho hukiwezi, Mungu hakulazimishi kukifanya. Ameeleza akasema, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Mungu hamlazimishi mtu kufanya asichokiweza kabisa. Sasa ukiwa huwezi kusimama kwenye swala ya faradhi, iwe ni kwa uzee, mwingine utu uzima, kafika mahali nguvu ya kusimama hana tena, au kwa maradhi, anaruhusiwa swali swala ya faradhi akiwa amekaa. Akiwa hawezi kukaa swala hiyo ya faradhi, ataruhusiwa kusali akiwa amelala. Amelala. Mungu hakulazimishi ufanye jambo usiliweza. Hapa kwenye kukaa kwenye swala ya faradhi, wako watu misikitini wamefanya kama kule kukaa fasheni, sijui lugha nzuri, mtanisamehe kidogo. Amekaa kwa sababu hawezi kusimama, au sio? Sasa hawezi kusimama, lakini sasa kuna tatizo hapa. Hapa kuna shida kidogo. Huyu amekuja msikitini akiwa anatembea, maana hakuja anatambaa, amekuja anatembea kwa miguu mpaka akaingia msikitini. Akifika msikitini ndio hawezi kusimama sana, bidi akae, lakini kaja wima. Sijui unanielewa? Amekuja wima kwa miguu miwili msikitini na pengine hakutoka karibu. Tujalie kwa mfano anashughulika na biashara yake hapa shule ya Uhuru. Jamani, kutoka kwa mguu shule ya Uhuru mpaka kufika msikiti wa Mtoro, kisimamo hichi cha kutembea alichotembea kutoka shule ya Uhuru mpaka hapa, bila shaka kwenye swala na swala ishakwisha, na swala itakuwa kashaimaliza. Sasa akifika msikitini hawezi kusimama. Hapa kuna mashaka kidogo. Kwani kazi ngumu ni ipi? Kazi ngumu ni kusimama tu, au kazi ngumu ni kusimama na huku unatembea? Aliyesimama tu bila kazi yoyote, kasimama tu, na aliyesimama huku anakwenda, kati ya hawa wawili nani anafanya kazi ngumu? Wasiwasi wa kwanza ni huo. Jengine baya, kuna mtu kwenye swala hawezi kusimama tu tu, lakini kurukuu anaweza na kusujudu anaweza vizuri kabisa. Yeye kwa kule kushindwa kusimama anahukumu kuwa hayawezi yote. Kwa hivyo anakaa kwenye kiti, ikifika saa ya kurukuu anajipinda kidogo tu kama asiyekuwa na uwezo, halafu anaitidali kwenye kiti, Anasujudu hapa hapa kwenye kiti kidogo, wakati kwenda chini akasujudu inavyotakiwa anaweza. Kwa hivyo kutokuweza kusimama ni kibali cha kutoyafanya mengine inavyotakiwa. Ni hivi, kaida fiqhia inasema la yaskutu al-ma'sur biwujud, la yaskutu al-maysur biwujud al-ma'sur, la yaskutu al-mu'assaru bimujarradi wujudi al-mu'assar. Ukarriru al-qaida, la yaskutu al-muyassaru bimujarradi wujudi al-mu'assar, hakianguki kilicho chepesi, hakianguki kwa kuwepo kilicho kizito. Yani kwa kuwepo kizito hakufanyi na kile chepesi kikawa kimekufa. Si mnanielewa hivyo? Ikiwa kuna jambo huliwezi, kule kuwepo jambo usiloliweza hakusababishi na hili usiloliweza unaloliweza uliwache. Kuna kitu huwezi kwenye swala na kingine unaweza. Kwa kuwepo usichokiweza haiambiwi na hichi unachokiweza ukiache. Sasa nadhani tumeelewana. Aliyekaa kwenye kiti hawezi kusimama, kwa mfano, hawezi kusimama tu akae. Ukifika muda wa kurukuu asimame arukuu inavyotakiwa, maana kurukuu anaweza. Kisha ende akasujudu inavyotakiwa kwa sababu anaweza. Asitumie mwanya na nafasi ya kutoweza kusimama iwe ndiyo ruhusa yake ya kutofanya na mengine. Sio, mnanielewa hivyo? Akakaa kwenye kiti, Allahu Akbar, Allahu Akbar, yote yakawa hapa kwenye kiti, wakati asiloweza ni hili moja tu la kusimama. Jamanini, mnanifahamu ninavyosema? Wagonjwa, Mwenyezi Mungu awape afya ili waabudu inavyotakiwa. Wazee wetu ambao kwa uzee wao sasa kuna mambo hawayawezi, Mwenyezi Mungu awape mwisho mwema, awape mwisho mzuri kabisa. Lakini isichukuliwe mbinu mbinu hivi za uwepesi, kwa sababu ibada yenyewe ya swala sio ngumu. Ibada yenyewe ya swala ni nyepesi kabisa, au sio? Asitafute mtu uwepesi zaidi ya ule uwepesi alouweka mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa nimesherehesha nguzo moja tu inaitwa kusimama. Na mnielewe kama kusimama ni nguzo katika swala ya kwanza, lakini kusimama ni nguzo kwa mtu mwenye uwezo, na pia kusimama si nguzo, si lazima kwa mtu anayeswali sunna. Ni nguzo kwenye swala ya faradhi, si kwenye swala ya sunna. Huu ni ufafanuzi wa nguzo ya kwanza inaitwa kusimama. Wasomaji, mnanielewa? Mungu akipenda tutaingia kufafanua jambo linaitwa nia. Na kwa maslahi ya wakati naishia hapa, kwa sababu ufafanuzi wa nia utachukua maelezo kidogo. Una mambo mambo humu, mengine ya kielimu, mengine ya ubabaifu, yote tutaeleza. Tutaeleza habari ya nia darasa linalofuata inshallah. Mwenyezi Mungu atubarikie sana. Nawashukuruni kwa kuwepo darasani, na Mungu akupeni elimu na maarifa, na nawashukuru watu wa habari wanaofanya kazi hii. Mungu awabarikie, awape umri mrefu, ili wawasaidie watu kufikishiwa darasa hili. Kabla ya kuomba dua ya mwisho, ninazo dakika kadhaa kwa ajili ya maswali yenu inshallah. Ambaye kanielewa hakunielewa aje aulize ambapo hajaelewa. Karibuni.